Hakuna. Pendekeza anwani nyingine. Tuko pale. Pendekeza anwani nyingine kwa maagizo haya. Kwa hivyo pendekeza anwani nyingine pale. Anwani kumbuka inaandikwa kwa herufi kubwa na unapigia mstari. Unaweza kusema elimu kwa wasichana. Elimu kwa wasichana, unaweza kusema haki za watoto wa kike. Ndoa za lazima zikomeshwe, ndoa za lazima. Umeandika nini tofauti? Nyosha mkono nisikie kama kuna mada yote umeandika tofauti. Hakuna yule ameandika tofauti. Pili, Mzee Juga alizingatia mambo ambayo yamepitwa na wakati, eleza. Kwa hivyo mambo ambayo alizingatia yamepitwa na wakati ni mtoto wa kike kuchukuliwa kama bidhaa. Mtoto wa kike amechukuliwa kama bidhaa. Kumwoza mtoto wa kike angali mdogo, au unaweza kusema kumwoza mtoto wa kike mapema. Hata unaweza kutaja jina la yule msichana aliozwa mapema, si ndio? Aha. Au kulipa karo kwa mtoto wa kike ni kupoteza pesa. Pia jambo hilo kulipa karo kwa mtoto wa kike ni kupoteza pesa. Kuna kitu cha tofauti ambacho umeandika tofauti. Aha, tuendelee. Tatu, fafanua wimbo ambao Mzee Juga aliuimba kila wakati. Kwa hivyo hapo alitaka kumwoza bintie ndipo apate mali ya kuepuka umaskini alikuwa nao. Wimbo ni jambo ambalo alikuwa anarudia rudia kila wakati. Alikuwa anarudia rudia jambo kuwa anataka kumwoza binti apate mali, aache kuwa nini? Maskini, aache kuwa maskini. Eleza sifa za Juga na Mkoro kama wazazi wa Kaida. Juga si ni babake? Baba alikuwa ni Mpiaro. Mpiaro ni mtu ambaye anatoa matusi. Mpiaro ni mtu ambaye ana matusi, Mpiaro. Pia yeye ni mkale, ni dhalimu, ni mwenye tamaa ya pesa. Wakati mtu tunasema ana tamaa ni pale ambapo anataka kitu kupita kiasi. Anataka kitu kupita kiasi. Mamake au Bi Mkoro, Mkoro ni mvumilivu, ni mwenye busara au mwenye hekima, ni msasa, anapenda bintie, ni mwenye mapenzi kwa bintie. Kuna sifa ambazo umetaja pale tofauti. Haya, twende tano. Kwa nini Mzee Chonjo anasema naona asali itageuka kuwa shubiri? Kwa sababu alitumaini, alikuwa anatumaini kuwa atamoa chipukizi, atamoa msichana mchanga, lakini baada yake anafanya nini? Anakamatwa na polisi. Alikuwa anategemea kuwa atamoa msichana mchanga, lakini haoni hali ikikwenda vile. Ndio maana alikuwa anaona asali itageuka na kuwa shubiri. Sita, ni mambo gani yanayoonyesha kuwa Kaida ni msichana mwenye ari katika masomo yake? Kwa hivyo Kaida ana ari kwa sababu amekuwa akishinda kutoka darasa la kwanza, amekuwa ndiye mshindi kutoka darasa la kwanza akishinda. Pia anakataa kuozwa ili aendelee na masomo yake, anakataa kuozwa. Anatarajia kufanya vyema masomoni, hatimaye awe rubani. Anatarajia kuwa rubani, anatarajia kufanya vyema masomoni. Pia anaenda kumwita nani? Mwalimu aje kumsaidia, si ndio? Anaenda kuripoti kwa mwalimu. Saba, tamaa mbele mauti nyuma. Hii ni sifa mwafaka ya Mzee Juga. Eleza. Kwa hivyo kwa sababu ya tamaa ya mzee nani? Mzee Juga alikuwa na tamaa, na tamaa hii ndio ilimfanya akamatwe miaka mingapi? Mitano. Miaka mitano. Alikuwa na tamaa ya kumwoa msichana mdogo ambaye ni nani? Kaida. Lakini tamaa hii inamfanya inakuwa balaa na anatiwa ndani miaka 5. Nane, fafanua maana ya kila mojawapo wa methali hizi. Wimbo wa Mui hauongelewi mwana. Kwa hivyo unasema Tusiwazoeshe watoto tabia mbaya, huenda wakaziiga. Yaani tusiwazoeshe watoto tabia mbaya, huenda wakaziiga. Naam.
Mtoto hakuna kinaweza kumfunza mama.
Vizuri. Safi.
Mwalimu, namba 7, si mzee Juga ni babake Haida.
Ni babake nani?
Haida.
Hakukamatwa?
Sio nimesema alikuwa anataka kumuoa mtoto mwanamke.
Oh, samahani. Pili, mficha maradhi hufichuliwa na kilio. Mficha maradhi, anayeficha matatizo huja kujulikana kutokana na matokeo mabaya ya matatizo hayo. Mficha maradhi hufichuliwa na kilio, ina maana anayeficha matatizo huja kujulikana kutokana na matokeo mabaya ya matatizo hayo. Umeandika kitu tofauti. Cha mzumbua chungu ndiye mpishi. Mzumbua chungu ndiye mpishi, ina maana kuwa anayeanzisha jambo ndiye anajua hali yake ya mwisho. Anayeanzisha jambo ndiye anajua mwisho wake. Anayeanzisha jambo ndiye anajua mwisho wake. Toa maana ya msamiati pale ni ada, ni desturi, mila. Mila. Kipaumbele ni kupewa umuhimu wa hali ya juu. Napea kitu umuhimu wa hali ya juu. Juga ni vile vikengele vidogo vinavyofungwa miguuni wakati wa kucheza ngoma. Vikengele vinavyofungwa mguuni wakati wa kucheza ngoma vinaitwa juga. Baa ni jambo lenye hasara. Jambo lenye hasara ni baa. Aliyekoga ni aliyezeeka, kila mmoja anajua. Shubiri, shubiri ni mambo kuharibika na kusababisha machungu. Hapa ni mambo kuharibika na kusababisha machungu. Unaona?